Unaweza kutukumbusha vijana kwamba elimu dunia ni elimu ambayo kama uliweza kukataa kufunzwa na wazazi wako, basi dunia itakuwa tayari kuweza kukufunza. Moja kati ya maandishi bora kabisa kutoka kwa wasanii wakubwa nchini Tanzania, namzungumzia Daz Baba akiwa pamoja na Afande Sele, mfalme kutoka Morogoro, ambapo kiukweli kabisa wimbo huu utaendelea kuishi kutokana na mambo ambayo yanatokea vijana wengi, lakini pia mambo ambayo tunakutana nayo mtaani kila siku, kwa sababu maisha yapo na tunaendelea kuishi nayo, ila elimu dunia ni moja kati ya funzo kubwa kutoka kwa wasanii hawa. Bongo Records, P Funk Majani ndo aliweza kuhusika kuweza kusuka mdundo huu. Ila bwana, story nzuri dalali ni naweza nikasema tupige makofi ya heshima matatu ya namna hii. Turudie tena. Makofi haya bwana yanatoka Big City Breakfast na madalali. Tunasema hongera kwa kaka mkubwa kutoka Morogoro, ambapo kuna habari nzuri bwana, Afande Sele anaoa Jumamosi hii.
Wasema
Afande Sele mfalme wa Morogoro, mfalme wa rhymes, ambapo huyu ni moja kati ya waandishi nguli na bora wa mziki wa hip hop kuwahi kutokea, na ni huyu huyu mmiliki wa kolabo bora ya hip hop kuwahi kutokea, Mtazamo. Anayebisha tukutane harusini Morogoro,
Bana Afande ananifundisha vitu vikubwa vitatu mimi kama dalali.
tukunyime wali. Naam. Yes.
Wako wanamuziki wanaojisifu sana kuhusiana na maeneo waliotoka, lakini hawayatendei haki maeneo wanayotoka.
Yes. True say.
Afande Dar es Salaam ni one time chwa Moro, na yuko proud sana na Morogoro.
Unajua siri ni nini? Afande ameamua kuishi maisha asilia, yani kwamba yeye anakula kile alichokipanda. Ndio maana Morogoro ni sehemu ambayo inamruhusu zaidi kuishi maisha hayo, kwamba nje kuku atafuga, wanyama wote atafuga, mboga zote atalima, chakula chote atalima. Kwa hiyo vitu vyote anavipata kwenye compound yake kule milimani Morogoro.
Cha pili, Afande majina ya watoto wake yanaendana na historia ya maisha yake yeye.
Naam. Tupe jina la kwanza la mtoto.
Tunda.
Tunda alikuwa anamaanisha nini?
Shauri yako.
Bwana anaoa Afande.
Lakini anamaliza cha tatu, amefanikiwa kumpa heshima sana marehemu mke wa kwanza wa kwake ambaye ni Mama Tunda, kwamba alijipa space kwamba mwenzangu amepumzika sasa na mimi nijipe nafasi ya muda mrefu.
Ambaye ni Mama Tunda. Naam. Ndio. Nijipe nafasi ya muda mrefu. Yeah.
Light kama ingelikuwa ni vijana sisi baadhi,
Bandika bandua.
yani unapata msiba wa mke alafu unamaliza wiki umeweka mke mwingine, maana yake ulikuwa una ziada, umenielewa?
Umeweka mke mwingine. Unaye, yeah.
Lakini tunaona ni distance ya muda mrefu. Mimi nilikuwepo kwenye msiba wa Mama Tunda, ni muda mrefu, ni almost kama miaka 10 kwenda mbele.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka tunasikia Afande anaoa Jumamosi, na ametumia platform nzuri sana ya social media kuanza kumtambulisha kwanza mkewe huyu anayemuoa Jumamosi, kwamba jamani, mimi nadhani muda umefika wa mimi kuwa na mwenzangu. Hajataka kupuyanga brother.
Yeah.
Huu ni uhuru mkubwa sana wa amani ya moyo.
Unajua kuna vitu ukiwa unavifanya inabidi uviishi. Afande uandishi wake ndio inabidi auishi sana, kwa sababu ni mtu ambaye ana uandishi wa tofauti na umenyoka sana na ana views tofauti sana katika mambo mengi. Kwa mfano kwenye Elimu Dunia anakuambia kama umekunywa sumu mwenyewe kwa nini uombewe? Swali kama hilo mwenyewe unaweza ukalihisi kawaida kawaida, lakini si umetaka mwenyewe kufariki. Sasa unaona uandishi kama huo inabidi aishi maisha naye ya kitofauti. Ndio maana Afande ni watu ambao wanahitaji space zaidi ya kumeditate wao wenyewe, kukaa kufikiria vitu vingi. Ndio maana hawezi kukaa kwenye space ya michanganyiko ya watu wengi.
Unakumbuka na Hasani utakumbuka hili. Mnakumbuka siku mmepiga wimbo wa Recho Kizunguzungu? Niliwaambia nini?
Yes, kwamba hataki
Hataki kuchafua hits alizotengeneza.
hits alizotengeneza.
Naweza kumzungumzia pia Afande humu. Unaweza ukamdai Afande sana ngoma bana, bro, mbona hutoi ngoma na nini? Mimi ninachoamini, simzungumzii na simwekei maneno mdomoni.
Hataki kuharibu ile heshima aliyoiweka kwenye hits zote ambazo ameshirikishwa au amezitoa yeye kama yeye. Haya ni maua mengi sana ambayo Afande anayachukua leo kutoka BCB.